Hivi kwa nini watu wa comment wanasema kwamba Cecy anyamaze kwa sababu eti mwanaume aliyokuvua nguo huwezi kubishana naye? Hivi kwa nini hamfikiri kwamba na yeye mwanaume alivua nguo? Yaani kwamba ule mchezo bila mwanaume kuvua nguo ingekuwaje? Yaani mimi natamani ifike wakati watu waone kwamba bila mwanamume hakuna mwanamke, bila mwanamke hakuna mwanamume. Kwa hiyo sio lazima mwanamke katika kila kitu awe anashuka jamani. Kama mlicheza, mlicheza wote, kama mlipata raha, mlipata wote, na kama mna makosa basi wote mna makosa. Kwa nini mmoja ashuke? Yaani natakiwa wote mshuke. Wote labda msameane, wote mpate haki zenu sawa. Kwa nini lazima utasikia mwanamke au ndo kuna ule mchezo bado eti mwanamke ukitembea na mwanaume kwamba mwanaume ndo kakuchezea? Hapana, mmechezeana. Yaani ule mchezo bila kucheza watu wawili mambo hayaendi. Ni sawa na biashara bila mteja wa kiume, hiyo biashara haifanyiki. Lakini utashangaa anayetupiwa mawe ni mwanamke, wakati hakuna mwanaume, maanake mwanaume ndo mteja. Kwa nini wanawake tunapenda kuona kwamba sisi tu ndo tunatakiwa tushuke bila sababu yoyote? Of course mimi siko upande wowote kwa sababu wote mimi siwajui, lakini mimi niko tu upande wa wanawake. Kwa nini tushuke tu? Kwa nini tuage tu tunashuka? Ukipanda tunapanda wote, ukishuka tunashuka wote. Mpaka mwisho, mpaka kieleweke, mpaka ajulikane nani anakosa, nani anakosa na mambo yaishe.